Mimi najua Nasoro Mwinchui na imani kabisa Nasoro Mwinchui kuchezesha mchezo wa kesho tunakwenda kushinda.
Imani yako inakwambia
Tunakwenda kushinda. Nitakutuma ukaongee naye. Si tutaongea kilugha. Wote watu wa Tanga nyinyi.
Ndio.
Eh? Wewe unataka mimi nianguke? Wewe utakwenda kuongea Kitanga. Mimi na imani kabisa mchezo wa kesho Nasoro Mwinchui nimemfuatilia michezo mingi aliyocheza ligi kuu. Tuliocheza Simba na timu nyingine. Amefuata sana sheria 17 za mpira. Mimi hofu yangu iko kwa mwamuzi wa akiba, ndio shida. Wana Simba wengi shida yetu kwa mwamuzi wa akiba.
Hayuko.
Sababu tuna tatizo naye muda mrefu.
Pesi hayuko, yupo katikati.
Akiwa yuko katikati, Nasoro Mwinchui akianguka yeye anakwenda kuchukua filimbi.
Kama akiumia.
Yeye anakwenda kuchukua filimbi. Unategemea nini? Au hata kama sio hiyo kuumia Nasoro Mwinchui, yeye ni rahisi kwa sababu ni mwamuzi wa akiba kutumika kwenye mipango ya bahasha bahasha ili kuwarubuni wengine. Ndio hofu yetu, hofu yetu sisi kubwa ndio hiyo.
Malinyi, wewe unajiamini na kikosi chako, kwa nini unawaza kuhusu refa?
Unajua mwamuzi unaweza ukawa na kikosi kizuri, na mara nyingi mechi nyingi zilizotufunga Yanga katika hizo sita mnazosema, Yanga zikatufunga mechi ya kiuhalali moja tu. Mechi moja tu tulifunga kiuhalali.
Kama mechi zote tano.
Zote tano zote marefali wanasababisha tufungwe. Offside wanaruhusu, mtu anajirusha mkono anaacha, penalty tunanyimwa, wao wanapewa penalty. Unaona penalty za uongo. Yaani ni maujanja ujanja. Marefali ndio wanakuwa wanachagiza Simba ifungwe mechi zote tano. Ndio maana tunalalamika marefali. Huko nyuma bwana kulalamika marefali.
Sawa, mzee Malinyi, kesho mnakwenda kucheza na Young Africans ina Prince Dube na Laurindo Depu, wakina Pacome na wachezaji wengi wageni ambao wameongeza uhai wa timu yao. Momo Damara yuko pale, lakini hata Simba pia wakina Libasse Gueye, Ino Jospin na wengine wengi ambao wameongeza ubora. Ni kana kwamba ni dabi ambayo inakutana vikosi vyote viko bora, ama wewe ukubali katika hii?
Ni kweli vikosi vyote viko bora. Mechi ya kesho ina mgawanyiko karibuni sehemu mbili au tatu. So, mgawanyiko wa kwanza Yanga anakwenda kwa kujiamini kwamba huyu nimeshamzoea,
Nimemburuza sana.
Na sisi tunakwenda mgawanyiko wa pili sisi tunakwenda tukiwa kama wanyonge, lakini tunakwenda kusema kwamba kesho hatutaki kuwa wanyonge.
Tunataka kulipa kisasi.
Kabisa kabisa. Yeye atacheza kwa tension kubwa kwamba lazima nataka nimfunge ili nimuwahi mapema ili niendelee msimamo, niendeleze mwenendo wangu kumfunga mara saba, lakini tunasema kesho tunakwenda kukataa. Kesho ni zamu yake, anakwenda kufungwa yeye. Kesho haina mjadala, kesho haina mjadala.
Chungulia wapi?
Ninachokwambia kwa maneno hayo, tutakutana Unguja. Baada ya dakika tutakutana Unguja.
Ndio.
Kwanza kabla ya mechi tutakutana, alafu baada ya mechi kisha tutakutana Unguja.
Zanzibar mbali, ukifungwa mzee Malinyi kule.
Nasema hivi, sio Zanzibar. Sio Zanzibar. Tumefungwa Misri goli 5 tumerudi hapa. Tulifungwa Misri goli 5 tumerudi hapa.
Sawa, lakini narudi kishingo upande.
Sawa, wala haina shida. Zanzibar, nasema hivi Zanzibar ni karibu. Kesho siku yetu sisi, mwezi wa Ramadhani. Sawa? Mwezi wa Ramadhani.
Wa Ramadhani.
Ramadhani ya ngapi kesho? Inakuwa ngapi?
Na hesabu basi.
Hesabu si Muislamu.
Mimi si hesabu.
Soma ile kabla ya 10 11.
Nimeanza Mimi nimeanza 18.
10 11 12 kwako.
Nimeanza 18
Anakwenda kufa kesho. Alafu Jumapili. Jumapili tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Tarehe 1. Moja inagawanyika kwa shufa.
Haigawanyiki moja. Inagawanyika na yenyewe tu.
Na yenyewe tu. Basi ndio siku yake hiyo. Hiyo ndio siku yake, anakwenda kufa Yanga kesho.
Ndio mlivyochungulia huko kwenye mambo yenu.
Nasema hivi, anakwenda kufa Yanga kesho. Mianya yake yote sisi tumeshaigundua. Na alichokifanya yeye kwamba baada ya kuona hapa madudu madudu yake machafu machafu yake yote aliyoweka pale kashindwa kuyadhibua. Sasa kaona bora niende Unguja ndio kuzuri, kwa sababu Unguja kwanza kule anakosema yeye Guantanamo Bay, mimi na historia nzuri ya uwanja ule wa kuwafunga Yanga mara nyingi.
Young Africans alifika kule mapema kabisa. Katika mambo unaosema kwamba kwenye maandalizi sio kwamba yeye atakuwa kajiandaa kushindi wewe.
Hiyo juu yake. Ule uwanja mimi ndio wa kwangu ule tangu miaka hiyo.
Wa kwako.
David Mwakalebela alikuwa anaitwa nenda kapige penalti ya 8, akawa anainuka anakaa tena chini. Pengine alikama historia hiyo hana. Alichukua dakika 5 David Mwakalebela kile kimuinua wenzake wakina Mwamba Kizota, anainuka akimwangalia Mwameja anakaa chini. Bwana nenda, hatuna mtu, nenda kapige.
Kuna vitu anaviona hapa.
Anakaa chini.
Kuna vitu anaviogopa.
Mwameja kwa golini yuko namna hii. Mwameja kwa hivi tu. Leti njoo njoo njoo, Mwameja anafanya hivi, Mwameja hivi. Mwameja Mwakalebela anainuka anakaa chini namna hii.
Anamwambia njoo.
Anainuka anakaa chini.
Vipi?
Watu wakapiga chuma tukaondoka.
Kwa hiyo kesho inakutokea hiyo.
Damian Kimti usiku saa 1 usiku. Wakati ule kwamba Jamhuri ya Muungano anapiga tiktaka na kufa mtu. Sasa tunasema hivi, wao wametupeleka kule, kule ndio kuzuri zaidi kushinda hapa, kwa sababu uchafu uchafu bado tunaenda kuyaondoa hapo kwenye uwanja hapo. Yale waliozikazika pale. Sasa twende huko huko kesho tutakwenda kujuana.
Waamuzi tu, tunachowaomba waamuzi, chonde chonde waamuzi, kachezesheni sheria 17 za mpira. Tunakuomba Nasoro kafuate katika sheria 17 za mpira, usije ukapunguza sheria wala kuongeza sheria, wala usije ukampendelea mtu ili uonekane refa bora, uonekane refa bora, japo ni mtu mzima sawa sawa, lakini tunajua mtu mzima ana busara, atafuata utaratibu wa sheria ulizosomea. Usilete mambo tena kina Kayoko, unachukua bahasha huko unakuja kudhulumu watu. Mambo ya kina nani, hata huyo Kayoko kama kapewa bahasha na Yanga kuletea wewe, kataa. Mwezi wa Ramadhani Muislamu umefunga, kitakukuta cha kukuta siku ukidhulumu watu kesho. Sawa, dhambi zako utazikuta kesho huko.
Unataka kuniambia kama kesho dabi ikichezeshwa katika sheria zote 17 za mpira wa miguu, tutarajie kuona sasa mnyama Simba akirejea kwa bashasha kubwa?
Kabisa. Kama atacheza sheria 17 za mpira refari na zote hizi nakwambia mechi hizi sita hizi tano ameniwini Yanga mimi kwa maujanja ujanja ya nje ya uwanja ndio kama hayo, lakini kama Hana uwezo huo, hana uwezo huo.
Uwezo.
Mimi bado na kikosi kizuri tu.
Juzi kamlamba mtu chuma tano tena JKT.
Ndio wale ana JKT maujanja. Waangalie JKT walivyocheza na Simba, afu waangalie JKT walivyocheza juzi na Yanga. Unaona kabisa kwamba tayari kuna miandiko ishatembea, miandiko mistari ishatembea. Sasa kwa sababu sisi yetu ni macho, tunaangalia tu. Tunajua, na ndio maana miandiko ile anayoitembeza kwenye ligi kuu ili nionekane mimi hivi, ndio maana kwenye klabu bingwa anashindwa, anafeli. Sawa? Sisi ambao tunakwenda kucheza mpira wa haki, tukiwa tumetulia, klabu bingwa tutakwenda mbali. Mnaona wenyewe mwaka huu. Sawa? Hana migogoro, hana nini. Wamemsifia kina Ashraf leo wamenyamaza kimya. Eh? Kama mabinti wanapika mboga tu, Ashraf kanyamaza kimya kabisa. Unamsikia hata kuzungumza, Yanga ina muunganiko, Yanga si kikosi bora, Yanga injinia hizi kawekeza. Anazungumza tena.
Kimya.
Kule kaka soko mchezo. Robo kila siku, oh, nani nyinyi mwaka robo mara saba Back to back kucheza mchezo.
Mzee Malinyi. Malinyi, wengi wanasema Simba ina wachezaji bora lakini muunganiko wake ndio changamoto.
Mchezo.
Wanasema hivyo wachambuzi wengi wa kandanda nchini Tanzania.
Sasa wanataka muunganiko gani? Kadi wanavyokutana, kadi siku zinavyokwenda, kadi wanavyocheza mpira, wachezaji wanapopata mechi nyingi zinavyoendelea, ndio muunganiko unakuwa hapo hapo.
Mnakutana na Yanga sasa kesho, ambao wenyewe wanakwambia tayari combination yao imekuwa ni nzuri inaonekana.
Hamna combination kesho kaka, hamna combination kesho. Tumewaagiza wachezaji wetu, tumeongea na benchi la ufundi, tunataka kesho wachezaji wa Simba waende wakacheze back to back, hakuna masiala, bato to bato.
Ngadu ngadu.
Ngado tu ngado, Orlando Orlando, yani kesho tunakwenda kucheza kama mpira wa mchangani. Mtu usimuache hapa kifuani hapa, ukipanda naye Akishuka anapigwa stiki, kwamba tuinuke tuende, ndo mpira wa Simba na Yanga kaka.
Panda naye.
Sawa, akiingia kwenye akikaa kwenye chaki pale unang'oa kibendera mpira na yeye.
Mbele.
Kama umevunja mfupa shauri yake. Huu ndio mpira wa Simba na Yanga. Hakuna kesho lele mama kesho.
Maneno haya mzee una
Tumewaambia wachezaji waende wakacheze hivyo. Wakisubutu kucheza hivyo tutafungwa. Lakini kama watacheza mpira huo hapo, ukishababi kama huo kwamba haachwi mtu. Pacome usimruhusu kutembea hatua mbili. Akitembea malizana naye.
Sio kwamba ubora wake
Masuala ya kusema sijui kuwaogopa TFF au bodi ya ligi au chama cha marefari sijui umehatarisha maisha ya mchezaji mmoja. Kesho kwenye mpira ule hakuna. Shauri yake mtu akivunjika shauri yake.
Unawatuma nini wachezaji?
Nasema hivi, tunawatuma kesho wakafanye kazi tu, kwa kila tufunge tutakwenda kuwafunga wao. Mechi nyingi tumeona wachezaji wetu wanacheza slow. Kesho waende wakacheze ile, yani ngado tu ngado, Orlando Orlando, mtoto atumi sokoni, mbwa kala mbwa kesho. Huo mpira mtamu huo kesho, mbwa kala mbwa kesho.
Mzee Malinyi, ile tabia ya kikosi chako kuonekana huwa kinakata moto.